Maofisa wa upelelezi hapa Nairobi wanachunguza chanzo cha mgogoro wa usimamizi unaotishia kusitisha masomo ya wanafunzi wapatao 1000 katika shule ya upili na ile ya msingi ya Kinyago katika eneo la Dandora. Shule hizi zimekuwa zikipokea ufadhili kutoka kwa wadhamini huko nje. Sasa tuhuma za ubadhirifu wa fedha zimejitokeza kutoka kwa wakili aliyekuwa akisimamia mikataba kati yake na wafadhili hao.
Unapotaja Dandora, kinachokujia akilini ni jaa hili la taka ambalo ndilo mojawapo ya majaa makubwa zaidi barani Afrika. Mbali na hayo, ni mtaa unaojulikana kwa viwango vya juu vya uhalifu sawia na wepesi haswa kwa vijana kutokomea katika lindi la matumizi ya mihadarati pamoja na kujiunga na makundi ya kihalifu jijini. Lakini hapa kuna taasisi ambayo kwa miaka 35 sasa imekuwa ikishughulika kuhakikisha kuwa watoto kutoka familia zisizojiweza wanapata fursa ya masomo tangu mwaka 1987. Ni shule ya msingi na ile ya upili ya Kinyago Dandora. Shule hii hupokea ufadhili wa wahisani kutoka Marekani chini ya mwavuli wa shirika la Kenya Children's Fund. Ni hapa ambapo Kelvin Shege, ambaye alisalia yatima baada ya wazazi wake kufariki akiwa na miaka 3, alisomea.
Na time yetu mingi tulikuwa na spend dump site. We used to spend it on dump site. Na at that time, the beginning of the school was just a feeding program where you used to come, take meals, go home. And then the donor saw it possible that they start a kindergarten. And that's why we found ourselves joining school.
Alihitimu kwa shahada ya ualimu na sasa anafunza katika shule ya upili ya Kinyago iliyobuniwa hapo baadaye na wahisani hawa ili kufanya kazi nchini Kenya. Shirika la Kenya Children's Fund KCF lililosajiliwa nchini Marekani lilihitaji kuingia katika makubaliano na shirika la humu nchini litakalopokea fedha na kukidhi mahitaji ya watoto wasiojiweza. Hapo ndipo wahisani wa KCF walishirikiana na wakili kwa jina Onsando Osiemo aliyebuni shirika la Wezesha Watoto wa Kenya WWK.
Thank you very much, Ginger Palm, for allowing us.
Tunazungumza na Ginger Palm kutoka Marekani katika mahojiano mtandaoni. Ndiye afisa mkuu mtendaji anayeondoka wa shirika la KCF. Anasema kuwa kila kitu kilikuwa shwari kuanzia mwaka 1987 hadi pale ambapo waliamua pamoja na wafadhili wenzake kwamba ingekuwa bora kwake kustaafu na kuacha usimamizi wa KCF mikononi mwa Mkenya. Wakamteua wakili Collins Mugele.
As my successor. Last fall, we made it official that he would indeed succeed me as CEO of Kenya Children's Fund.
Mugele ambaye sasa ni wakili alizaliwa na kulelewa mtaani Dandora. Zaidi ya hayo, ni mmoja wa maelfu ya wakazi wa Dandora ambao walifaidika na ufadhili wa KCF na WWK. Hata hivyo, uteuzi wake kama afisa mkuu mtendaji haukufurahisha usimamizi wa shirika la WWK chini ya Osiemo Onsando ambaye pia ni wakili.
And he told me, "Collins, I hope you never regret this decision that you have agreed to serve as the CEO of this organization or of that ministry."
Baada ya uchunguzi, Mugele anafichua kuwa mbali na kusajili shirika la WWK, Onsando pia alisajili kampuni ya kibinafsi kwa jina hilo hilo la WWK. Kampuni hiyo ndiyo imekuwa ikipokea pesa siku hizi zote. Onsando anadaiwa kufungua akaunti ya benki kupitia kampuni ya WWK Limited na wala sio shirika lisilokuwa la kiserikali la WWK, kwani alikuwa amesajili na anazimiliki zote mbili.
We believe that as that NGO, that property belongs To the families of Kinyago Dandora, not to any company.
Wafadhili walipotuma fedha za kununua kipande cha ardhi ambacho shule ya upili ya Kinyago Dandora ilijengwa mnamo mwaka wa 1996, alisajili hati miliki kwa kampuni ya WWK, kumaanisha kuwa anaimiliki yeye. Makabiliano kati ya WWK na KCF sasa yakitishia masomo ya takriban wanafunzi 1000 kutoka shule ya msingi na ile ya upili ya Kinyago Dandora ambao hutegemea ufadhili huu.
Watakuwa wameniumiza juu sahii pesa hakuna ya kumpeleka kwa shule za private, nayo nini mambo ya kulipa shule, kulipa mtihani na school fees, hiyo itakuwa ni maneno mingi sana.
Sasa wakileta mfuruko kwa watoto kama hawa, tutawapeleka wapi? Si watabeba magunia tena waende wakarokote huko kwa takataka.
Mzozo huu ukionekana hata miongoni mwa wafanyikazi. Kevin Shege akiwa amesomea hapa na sasa ni mwalimu hapa, anasema kuwa tangu mwezi Disemba hali si hali shuleni. Uchunguzi wetu kwa shirika la Wezesha Watoto wa Kenya ulitupeleka kufanya utafiti kutoka kwa msajili wa kampuni nchini. Utafiti uliofanywa tarehe 14 mwezi Januari unaonyesha kuwa WWK ni kampuni iliyosajiliwa mnamo mwaka 1994 ambayo katika bodi yake ya usimamizi walimjumuisha Ginger Palm kama mkurugenzi. Siku 10 baadaye, tarehe 24, tulifanya utafiti mwingine wa kampuni hiyo hiyo, na mara hii tukapata kuwa ni kampuni iliyosajiliwa mwaka huo huo wa 94, lakini sasa Ginger Palm hayuko tena kama mkurugenzi na badala yake amebadilishwa na Gordon Brown, raia wa Marekani. Tulipomfikia Onsando kwa usemi kuhusiana na utata unaotishia masomo ya wanafunzi, alituelekeza kwa wakili wake Lempasu Yanka ambaye alitoa taarifa ifuatayo: madai dhidi yangu siyo ya kweli, yananuia kuniharibia jina na nitaelekea mahakamani kutafuta haki na wala sio kwa vyombo vya habari.
Do you believe or do you think that there was misappropriation of the funds?
Well, we certainly know that not all of the funds that were intended to go to the families, we know they did not get there.
Ima yataishia korokoroni ama kizimbani. Makabiliano haya ya uongozi katika shule za Kinyago Dandora yanatishia takriban wanafunzi 1000 ambao kwa sasa ombi lao ni kwamba ufadhili waliokuwa wakipokea kwa miaka 35 iliyopita usisitishwe. Hassan Mugambi, Citizen TV.